Bwana, mwaka 2019 nikimaanisha 2019, ndo ile siku ama ndo ule muda ama ndo ule mwaka ambao uliweza kumfanya Konde Boy Harmonize aweze kuondoka katika lebo kubwa kabisa ambayo ni ya Wasafi Classic, ambapo lebo hiyo hapo bwana ikiwa CEO wake ni Diamond Platnumz Simba, na Harmonize aliweza kuchukua maamuzi hayo hapo. Na mara kwanza ni kama vile watu walikuwa wakificha sana na kila mmoja hajaweza kuamini kama kweli Harmonize, mmoja kati ya watu ambao aliweza kuaminiwa sana Wasafi, aliweza kuondoka kirahisi kinamna ile pale. Lakini kitu ambacho kiliweza kuhappen kwa sababu ni kama vile ilikuwa muda umeshafika wa Harmonize kuweza kupenetrate na kuweza kujitegemea kivyake, kwa sababu unaambiwa kwamba bwana, hata mtoto ukiweza kumlea na akatimiza ule umri ambao yeye kama yeye angeweza kwenda kujitegemea, basi kila mmoja angeweza kufanya hivyo, angeweza kumruhusu mtoto yule pale. So ni kama vile kwa mikono miwili kabisa Diamond Platnumz akatoa go ahead ya Harmonize kuweza kuondoka katika lebo ile pale ya Wasafi. Lakini bwana, baada ya kuondoka katika lebo ile pale ndipo ambapo sintofahamu, lakini pia misunderstanding kubwa sana zikaanza kutokea kati ya Harmonize lakini pia na upande wa WCB, ikiwa sasa ni kama conflict kubwa sana kati ya Konde Gang lakini pia na Wasafi Records, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kiliweza kuleta a lot of things, na watu wengi wakaweza kugundua kabisa kwamba kuna misunderstanding kubwa sana kati ya watu hawa wawili. So bwana, bifu ziliendelea kuwa kubwa sana na kukawa na maoni mengi sana ya watu ambao wamekuwa wakitaka Diamond Platnumz na Harmonize waweze kuwa kati ya watu ambao wamekuwa wakielewana kama zamani. Lakini pia kitu kingine, watu wengi wamekuwa wakimlaumu sana Harmonize kutokana na vile ambavyo yeye aliweza kulelewa na upande wa Wasafi mpaka akafikia pale ambapo aliweza kufikia, lakini watu wengi wakiamini kabisa kwamba moja kati ya vitu ambavyo Harmonize inatakiwa kurespect ni kuweza kumheshimu sana Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kusababisha yeye kama yeye kuweza kufika pale ambapo aliweza kufika, kwa sababu lile jeshi la Harmonize ni kama vile ni jeshi la Diamond Platnumz. Lakini pia watu wengi wakiamini kabisa kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wangetakiwa wawe karibu sana na Diamond Platnumz kutokana na ule ukaribu ambao walikuwa nao mwanzo, basi sasa hivi ungetakiwa uwe umekithiri au umezidi kushamili, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa na respect kubwa sana kwa upande wake. Kumbuka Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao walikutwa wakati wanauza kahawa. So imagine mtu akutoe kutoka kwenye kuuza kahawa mpaka akupeleke kwenye UCO wa Konde Gang worldwide. So unaweza kuona ambavyo Diamond Platnumz aliweza kumfanyia vitu vikubwa sana Harmonize, lakini pia ni kitu ambacho kila mmoja hajaweza kutegemea kabisa. So bwana, kupitia interview ya Wasafi, Diamond Platnumz aliweza kuulizwa kitu kimoja hivi kuhusiana na kurudi kwa mtu ambaye aliweza kuondoka kama vile Harmonize, lakini pia na mwingine ambaye angeweza kuondoka katika lebo hiyo hapo. Je, ingekuwa vipi katika swala la kuweza kurejea tena katika lebo hiyo hapo, ambapo Diamond Platnumz aliweza kuongea kauli na kusema kwamba it depends on how you go, on how you move on. So kama vile uliweza kuondoka kiroho safi katika lebo ile pale ya Wasafi, basi kwako isingeweza kuwa ngumu tena kuweza kurudi tena katika lebo hiyo hapo. Lakini kama vile uliondoka kwa ubaya na huko nje ukaweza kusambaza vitu ambavyo si vizuri, basi ingekuia sana vigumu sana kwako kuweza kurudi katika lebo hii hapa. So unaweza kuona maneno ya kiutu uzima ya Diamond Platnumz ni kama vile ni moja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakikubali sana kile ambacho amekuwa akifanya Harmonize, lakini pia aliweza kuzungumzia kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao pia wakati ameweza kuondoka Wasafi aliweza kumuita na katika show fulani hivi akaweza kufanya. So pale ni kama hometown kwake ambapo yeye kama yeye anaweza kujisikia anytime any day na akaweza kuja Wasafi, kwa sababu yeye ni mmoja kati ya watu ambao ni wazawa pale na kila mmoja angeweza Kumpenda Harmonize kwa pale Wasafi, kwa sababu ni mmoja kati ya watoto ambao waliweza kukuzwa pale Wasafi, lakini pia wana zile character, lakini pia wana zile sign, lakini pia wana zile mambo ambazo zipo kama pale Wasafi, na ndio maana Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuondoka na mbinu kubwa sana ya music, na ndio maana Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wameendelea kufanya vyema sana katika gemu yake kutokana na yale malezi bora sana ambayo amepewa na Diamond Platnumz, lakini pia na Wasafi kwa ujumla. So bwana, ni kama vile kuna competition kubwa sana kati ya Wasafi lakini pia na Konde Gang. Tumeona watu wote hawa wawili wamekuwa, kila mmoja amekuwa akimwataki kwa mwenzake kwa namna tofauti tofauti, lakini kama vile bifu hizi hapa za watu hawa wawili zimekuwa zikifika sehemu ambayo sasa imekuwa hatarishi sana, kwa sababu tuliona the way ambavyo Harmonize ni kama vile aliweza kuchochea katika issue ya Vanny Boy Rayvanny kutaka kupelekwa polisi kutokana na situation ambayo aliweza kuifanya kwa Paula ambaye ni mtoto wa Kajala. So kitu hicho hapo kiliweza kuleta picha nyingine tofauti, ikafikia hatua mpaka Harmonize akaweza kuitwa panya na manager wa Diamond Platnumz ambaye ni Sallam SK. So unaweza kuona the way ambavyo vitu vimeendelea kuhappen vingi sana, na kila mmoja amekuwa akijiuliza vitu vingi ambavyo vimekuwa vikitokea kati ya Diamond Platnumz lakini pia na Harmonize. Lakini Harmonize ugomvi wake haujaishia kwa Diamond Platnumz tu, lakini Harmonize ugomvi wake umeweza kwenda mpaka kwa parts ya WCB nzima, yani family nzima ya WCB imeonekana haipatani kabisa na Harmonize, na Harmonize anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao ni chanzo kikubwa sana cha yeye kutokupatana na crew ya WCB. Lakini WCB kama vile wanataka kumkataa Harmonize, lakini Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao bado wanaendelea kuonekana kutaka competition kubwa sana na watu wa WCB. Lakini kwa sasa hivi watu wengine wakisema kwamba akitoka Diamond Platnumz na ukweli uko hivyo, basi anayefuata ni Vanny Boy Rayvanny. So ndio maana kama vile ile competition imekuwa kubwa, lakini pia kiki yake yeye na Kajala ni kama vile imekuja kufunikwa na Rayvanny na Paula. So kitu hicho hapo unaweza kuona kimekuwa hot sana, lakini pia kimekuwa kikubwa sana, lakini pia kila mmoja amekuwa akiamini kabisa kwamba Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao wangetakiwa atulie sana, lakini pia watu wengi wamekuwa wakimtaka Diamond Platnumz awe mmoja kati ya watu ambao wangeweza kumkaribisha Harmonize Wasafi kwa mara nyingine tena na aone kama pale ni nyumbani, hali ya kuwa pia Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wameshawahi kufunguka na kusema kwamba Harmonize anapoona Wasafi I feel like he has a home, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wanajua sana Wasafi na ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuishi mazingira yale pale, so lazima I feel comfortable. Kama akiamua kwenda Wasafi, basi angeweza kwenda in any situation, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipenda sana kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kwa upande wake. So Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao inabidi wa take action sana kuhusiana na swala lake yeye na Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi ni kama watu wameweza kuchoka na kutaka kuona ule uelewano ambao upo kati ya Diamond Platnumz na Harmonize, kwa sababu tumeona collaboration ambazo zimekuwa zikifanyika kati ya Diamond Platnumz na Harmonize zimekuwa zikienda sana, lakini pia uimbaji wa Harmonize ni kama vile umemkopi moja kwa moja Diamond Platnumz, na ndio maana sometimes mpaka vitu ambavyo amekuwa akiongea, style ambayo amekuwa akiongea Harmonize, basi unaweza kuona ni style ile ile ambayo amekuwa akiongea Diamond Platnumz. So unaweza kuona kabisa Harmonize ni mmoja kati ya pacha wa Diamond Platnumz. So bwana, kuna kitu inabidi kifanyike kati ya Diamond Platnumz na Harmonize ili waweze kuwa sawa, waweze kukaa meza moja na Harmonize aone Wasafi as a home, na kitu hicho hapo ndio kitu ambacho kipo kwa fans na wamekuwa wakikisubiria kwa muda mrefu sana. So una maoni gani kutokana na issue hii hapa? Unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.